And the Lord God commanded the man,
Mungu akamwagiza mwanadamu, akamwambia
saying, "You may, look at this, you may surely eat of every tree in the garden."
Akamwambia kwamba waweza kula kila tunda lililoko katika bustani mwa Edeni.
Now, please pay attention to this.
Sikia haya,
And I want you to pay attention here.
nataka uangalie haya
Everything that Adam was going to be in need of,
ambaye Adamu angeenda kupatana nayo,
he found it in the garden,
aliipata pale Edeni, sio nje ya Edeni.
not outside the garden. To go outside the garden was not going to be good for him.
Kwenda nje ya Edeni haikukuwa vizuri kwake.
Everything he would have never needed was inside the garden.
Kila kitu ambaye Adamu angehitaji kilikuwa ndani.
But the Bible tells us, God, he said, "You may freely eat of every tree in the garden,
Lakini Biblia inatuambia, akamwambia kila mtu aweza kula tunda lake katika mti wa Edeni,
but of the tree of the knowledge of good and evil,
lakini tunda la kujua mema na mabaya
you shall not eat."
usiweze kulila.
Please pay attention.
Sikia, wakati Mungu anaongea,
When God speaks, what he speaks becomes a law.
kila kitu Mungu anaongea kinatokana na sheria, na wakati unakivunja,
Once you break it, you are going to face the consequences.
basi utaenda kupatana na mateso.
He said, "For in the day
Kamwambia, kwa sababu siku
that you eat of it,
utakayekula ili tunda,
you shall surely die." God did not want man to die.
Mungu hakutaka mwanadamu afe.
According to Moses, he planted two trees in the garden.
Kulingana na maandiko ya Musa, Musa ewe Mungu alipanda miti mitatu katika Edeni.
But I must be quick to tell you that those trees were just symbolic. They were not trees.
Haikukuwa miti halisi.
Please listen carefully.
Sikia vizuri,
Two trees. Then he told him, "From the tree of the knowledge of good you shall not eat.
miti ya kujua mema na mabaya usile, na wakati utakaloila lililo tunda lazima hakika utafa.
The day you shall eat, you shall surely die." When God speaks, what he speaks shall not be.
Wakati Mungu anaongea na anaongea na haitakuwa.
What he speaks is.
Wakati anaongea ni kile.
Hallelujah.
Amen.
So pay attention now.
Sasa sikia,
He said, "You shall surely die."
kamwambia hakika utakufa.
Now, according to the Hebrew rendering, it means in dying you shall die.
Akamwambia kulingana na jambo litokanayo kibiria kwamba hakika utafa.
Now pay attention.
Sikia, Adamu alikuwa sasa na mke wake, walikuwa wanafurahia maisha, na muda kichache Biblia inasema adui akaja kwa mfano wa nyoka.
Adam is there with the wife now. They are enjoying life. Suddenly, the Bible says, the enemy came. And so the Bible says, she took of the fruit, she ate, and gave to the husband.
Sasa Biblia inasema Eva akachukua tunda akala, akampelekea mume wake pia, na mume wake pia akala.
And the husband also ate.
Sasa Biblia inasema, nataka nikuonyeshe kitu.
Now, can I show you something? When Eve ate,
Wakati Eva alikula hakuna kilichotendeka, lakini wakati Adamu alikula, hapo hapo Biblia inasema macho yao wote,
nothing happened. When Adam ate, the Bible says both of their eyes, the eyes of the wife and the husband were open.
macho ya mwanaume na mwanamke yakafumbuka, wakajipata wakiwa uchi.
They saw that they were naked. What Adam does will affect everyone.
Kila Adamu alifanya iliweze kutudhuru sisi wote.
It's like a man in the house.
Ni kama mwanaume kwa nyumba yake, wakati mwanaume ameamua
When a man decides, his decision will affect the wife and the children.
kwamba anaweza kuharibu mambo yote na mke wake na watoto. Kwa hivyo nataka uelewe, Biblia inasema wakati Adamu alikula alitoroka kwa Mungu.
So the Bible says, when Adam ate, he ran away from God. You know what God did?
Na unajua Mungu alifanya nini?
God ran away to Adam.
Wow, Mungu alikimbilia karibu na Adamu, akamuuliza Adamu, Adamu upo wapi?
God was looking for Adam. "Adam, where are you?" Adam said, "We are naked."
Adamu akasema tuko uchi.
God said, "Who told you that you are naked?
Na Mungu akamwambia, nani amekuambia uko uchi?
I didn't tell you that you are naked.
Mimi sijawaambia uko uchi.
Why are you telling me what I didn't ask?"
Kwa nini wewe unaniambia uko uchi?
That is the problem with sin.
Hapo hapo hiji dhambi, tatizo litokana na dhambi.
Hallelujah.
Amen.
That is the problem with sin.
Hiyo ndio dhambi sasa.
Now pay attention to this.
Shida na dhambi.